Mungu amenituma nikuletee neno lake linalosema mpende Mungu. Katika somo hili Mungu anasema kwamba hakuna kitu kingine unachoweza kumfanyia Mungu isipokuwa kumpenda. Naye akamwambia, mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa akili zako zote. Mathayo 22:37. Kama ni uzima, Mungu amekupa bure. Maana katika yeye tunaishi, tunakwenda na kuwa na utu wetu au uhai wetu. Matendo 17:28. Kama ni kukuokoa, Mungu amekuokoa bure, kwa maana mmeokolewa kwa neema, kwa njia ya imani, wala si kwa matendo yenu wenyewe, ni kipawa cha Mungu. Waefeso 2:8. Kama ni lolote ulilo nalo, Mungu amekupa nguvu zake bure kulipata. Lakini utamkumbuka Bwana Mungu wako, maana ndiye akupaye nguvu za kupata utajiri. Kumbukumbu la Torati 8:18. Hata kama ulitumia njia mbaya kulipata ulilonalo, bado Mungu ndiye aliyekupa akili, ila wewe uliamua kuzitumia kwa jinsi ulivyoona wewe. Kila mtu hutekwa na tamaa yake mwenyewe na kudanganywa na kushawishiwa. Yakobo 1:14. Mafanikio ya Mungu kwako huja kwako baada ya wewe kumpenda Mungu. Unaweza kuonekana Mkristo mzuri, unaenda kanisani, ila moyo wako wa kumpenda Mungu ukawa haupo ndani yako. Watu hawa huniheshimu kwa midomo yao, ila mioyo yao iko mbali nami. Mathayo 15:8. Kumpenda Mungu ni nini? Kumpenda Mungu ni kuwa tayari kusitisha kila kitu pale Mungu anapokuhitaji. Ikiwa ni muda, kila muda unajikuta uko bize na maisha. Je, unaijua hata hiyo kesho yako unayohangaikia? Bali utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, na hayo yote mtazidishiwa. Mathayo 6:33. Ninyi msijisumbue kwa ajili ya kesho, kwa maana kesho itajisumbukia yenyewe. Mathayo 6:34. Maisha ni mazuri. Ni yale maisha mazuri ni yale ambayo unapata mafanikio mwilini na rohoni, unakuwa na uzima wa milele. Maana mtu atafaidika nini akiupata ulimwengu wote akipata hasara ya nafsi yake? Marko 8:36. Mungu ni baba yako, lazima umpende. Tazameni ni pendo la namna gani aliyotupa Baba kwamba tuitwe watoto wa Mungu. Waraka wa kwanza Yohana 3:1. Mungu alikuleta duniani ili ufanye kila unachokifanya kwa ajili yake, sio kwa ajili yako. Basi mlapo au mnywapo au mtendapo neno lolote, fanyeni yote kila neno kwa utukufu wa Mungu. Wakorintho wa kwanza 10:31. Kumbuka, ipo mifano ya watu wengi ambao walimpenda Mungu. Ibrahimu alimtoa Isaka kwenye Mwanzo 22:9 hadi 12. Yesu alijitoa msalabani, Yohana 3:36. Mitume walikubali mateso, Matendo 5:41. Daudi alimshinda Goliati, Samueli wa kwanza 17:45 hadi 50. Baada ya Goliati kuonyesha kiburi juu ya Mungu, Daudi akasema, Mfilisti huyu asiyetahiriwa anawezaje kutukana majeshi ya Bwana? Sikiliza, usijaribu kumlinganisha Mungu na lolote ulilonalo. Mfano Daudi na Sulemani. Mithali 11:28 anasema, mali ukiwa nayo usitegemee, bali mtumaini Bwana. Moyo wako mjaze Mungu, usijaze vitu. Maana pale ilipo hazina yako ndipo atakapokuwepo na moyo wako. Mathayo 6:21. Usijenge maisha katika udhalimu. Mwenye roho ya kiburi huleta ugomvi, bali mwenye roho ya kutumainia Bwana atashibishwa. Mithali 28:25. Mwamini Mungu katika kupata mahitaji yako. Ukipata kingi, endelea kumpenda Mungu. Ukipata kidogo, shukuru pia, huku ukiendelea kumwomba Mungu akupatie vingine unavyovihitaji. Msiwe na hofu nyingi, enyi nyinyi wadogo wa imani, bali utafuteni kwanza ufalme wake, na hayo yote mtazidishiwa. Luka 12:29 hadi 31. Shukuruni kwa kila jambo, maana hayo ni mapenzi ya Mungu kwenu katika Kristo Yesu. Wathesalonike wa kwanza 5:18. Sikiliza, hitimisho. Mungu sio mchoyo. Anataka kuishi na wewe, uishi kwa usalama, amani na furaha ya kweli. Lakini sharti Umpende yeye kwa moyo wako wote. Usiweke vitu ndani ya moyo wako. Mtangulize Mungu awe nafasi ya kwanza. Usimheshimu Mungu kwa woga, hapana. Mheshimu Mungu kwa kuwa unampenda. Usifanye mambo ya Mungu kwa sababu ni tabia yako au kwa sababu ni kawaida yako, ni mazoea. No. Fanya mambo ya Mungu kwa sababu unampenda. Uwe na muda wa kumwabudu Mungu. Uwe na muda wa kumtafakari Mungu. Tafakari neno lake. Inapofika wakati anapokushuhudia kwa habari ya kutoa, usiwe mgumu, usitazame vitu ulivyo navyo. Vitu visiwe na nafasi kubwa ndani ya moyo wako. Mjaze Mungu ndani ya moyo wako. Mpende sana Mungu ndani ya moyo wako. Ndivyo utakavyobarikiwa na kuinuliwa sana. Ni kweli Mungu anatoa vitu vya kwa neema, lakini kwenye eneo la mafanikio ya mtu ni lazima aone moyo wako wa kumpenda. Kumbuka, hata Ibrahimu kabla hajapewa agano la utajiri alionyesha kupenda. Siku utakapoonyesha kumpenda Mungu kwa moyo wako wote, kwa akili zako zote, kwa nguvu zako zote, Mungu ataachilia mema zaidi kwenye maisha yako. Narudia tena, moyo wako hakikisha umemjaza Mungu, umempenda Mungu, unampenda Mungu, unamthamini Mungu, unampa Mungu kipaumbele, na hapo ndipo utakapoona baraka na mafanikio makubwa ya Mungu kwenye maisha yako. Somo letu linasema mpende Mungu. Mungu akubariki sana. Acha nikuombee kwa maneno machache. Mungu, ninakushukuru kwa ajili ya mtoto wako aliyenisikiliza wakati huu. Ninaomba kupitia somo hili ukampe nguvu ya kuliishi na kulifanyia kazi. Ukambariki, ukamwinue, ukamfanikishe. Aingiapo na atokapo, bariki kazi za mikono yake. Mungu, kupitia uweza wa Roho wako Mtakatifu, umpe neema, umpe nguvu za kuliishi neno hili ili aone mafanikio, aone matokeo, aone kuinuliwa kwenye maisha yake. Ndiyo, ni kweli Mungu anatamani kuona mpenyo kiuchumi, anatamani kuona mafanikio kwenye maisha yake, lakini Mungu mpe neema. Hawezi peke yake kukupenda. Hata Yesu neno lako linasema alikuja, alikuonyesha kukupenda na kufa msalabani, lakini ulimjaza neema. Na huyu anayenisikiliza kwa akili zake hataweza, mjaze neema. Ni katika jina lako Yesu, amen. Mungu akubariki. Naitwa mwalimu wako Pius Rubinda. Endelea kwa pamoja nami, nifanyie kazi neno.